Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa hivi kwenye hii bajeti iliyopita ya mwezi wa 6, si mnajua tulikuwa bungeni jamani. Kwenye ile bajeti sisi tumetengewa bilioni 2 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji wa Kiwira. Maana ile mitaa ambayo haina maji hapa Mbeya mjini yote itapata maji kutoka kule. Kwa sasa hivi bado kuna changamoto maeneo mbalimbali. Sehemu nyingine kuna mgao wa muda mrefu, yani kwa wiki maji wanapata mara moja, wengine mara mbili. Hayo yote viongozi wenu tunayafahamu. Lakini Mheshimiwa Rais safari hii ametuletea hizo bilioni 2 na kazi inaenda kuanza. Ule mradi ni mkubwa, unahitaji fedha nyingi, lakini ukishaanza tu fedha zitaanza kuja nyingi ili tumalize tatizo la maji hapa Mbeya mjini. Na ninyi mnafahamu mama hataki watu watwishwe ndoo kichwani, anataka watu watue ndoo kichwani. Yaani maji uyapate karibu mpaka usibebe kichwani. Hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini pia kuhusu barabara zetu za mitaa, mpaka sasa tumeshapokea bilioni 1, ndo alikuwa anazungumza hapa MC. Baadhi ya maeneo utengenezaji wa barabara unaendelea, lakini zitakuja fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kutengeneza mitaa mbalimbali ya hapa Mbeya mjini kwa kiwango cha lami. Na hili bonde la Uyole tulikuwa hatuna mtaa hata mmoja wenye lami jamani. Lakini angalau saa hizi tukisema mtaa wenye lami, basi wote tunakimbilia pale soko la kwenda Dar es Salaam lile la Usangu linaitwa. Ukiona kidogo pale si unaona angalau kuna lami. Basi tujipe moyo kwamba lami zinakuja, si tumeanza na pale panapoonekana sana, si ndio jamani?
Yes.
Kwa hiyo fedha zinaendelea kuja, na hapa Mbeya mjini tutaletewa tena kilomita 23 za barabara. Kwa hiyo mitaa mingi ambayo inahitaji lami ambayo ni shida kidogo kipindi cha mvua itafikiwa. Lakini sasa kuna swala la elimu, tunaletewa shule hapa zinaendelea kujengwa, na hapo Uyole mnafahamu shule yetu ya sekondari ya Iduda tumeshajenga madarasa pale kwa ajili ya kidato cha 5 na cha 6, na wanafunzi wako tayari pale. Na sasa hivi watoto wa kike tunawajengea bweni ili wakae pale wasipate changamoto ya kukaa mbali. Na baadaye tutawajengea na watoto wetu wa kiume. Tunataka watoto wetu wote wasome vizuri, sio wa kike peke yao, na wa kiume pia, kwa sababu tukiwaacha wa kiume mbele, tukiwapeleka tu wa kike mbele, wao watasoma sana, alafu waume zao huku nyumbani, baba za watoto zao, itakuwa mtihani. Kwa hiyo nimetoa tu hiyo mifano, na hapa tuko Igawilo. Hapo Igawilo hapo ile hospitali jamani, simeiona inakamilika. Kilikuwa kituo cha afya, sasa inakuwa hospitali ya wilaya, na majengo yanaenda kwa kasi sana, mambo yanaenda vizuri. Hapo tumeletewa bilioni 1.5, majengo yanakamilika kabisa, alafu tunakuwa na hospitali badala ya kituo cha afya, na vituo vya afya vinaendelea kujengwa sehemu mbalimbali. Zahanati yetu hapo Iduda inaenda kukamilika, msiwe na wasiwasi.